Kama uonaki mtu wa kukuongoza, kama unaendaka tu wewe peke kwenda kwenda naenda kukanisa, hauna mtu wa kukuongoza, ama ukafikiria ni njia ya UN. Njia ya Mungu lazima uwe na mtu ambaye atakupeleka. Watu kama uko na ule malaika, nguo yako iko vizuri, abichanganya changane. Haleluya. Ukiwa tuna chale unaharibu njia ya Mwenyezi Mungu. Basi sitakuwa mrefu sana. Ni maneno haya ni kwa ajili yetu sisi ambao tuko hai, tupate kutengeneza tena njia za Mwenyezi Mungu ili Mungu wetu apate kupata nafasi ya kuwa anatufikia na sisi tu anapata nafasi ya kufika mahali pale alipotuandalia. Machache yabaki kwako na kwangu, mjina la Yesu Kristo, amen.
Siku ya furaha wala sio siku ya kusema kwamba ni ya taabu. Maana ukisoma kitabu, nisomee kwanza kitabu cha Mhubiri 7 tusikie nasemaje. Mhubiri 7 anasemaje?
Saba ngapi mwalimu wangu?
Anzia hapo ushuke.
Tunasoma ni kitabu cha Mhubiri 7 tunaanza 1.
Ndio.
Mila nzuri ni njema kuliko marashi ya damani, na siku ya kufa ni njema kuliko siku ya kuzaliwa kwa mtu.
Ndio. Haleluya. Pengine siku ya kufa ndio siku yenyewe wanahuzunika. Lakini hapa si ndio siku tunakuwa tunafanya nini? Tunaseketa. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Shuka mumbili kidogo pale, shuka.
Nashuka kwa ruhusa yako mwalimu wangu.
Ndio.
Ni heri kwenda kwa nyumba ya maombolezo kuliko kwenda kwa nyumba ya karamu.
Ni heri uje mnyumba ya maombolezo kuliko kwenda kusherehe zenye zisizokuwa na maana. Haleluya. Sasa wewe unakuta mtu anaangalia watu wanacheza hapo, usisimame na wewe ucheze. Usisimame ukiwa ucheze, unakataziwa na nani? Haleluya.
Amen.
Njoo uchezee Mungu wako. Hapa tuchezee kinanda, aseme tunachezea Werrason, tunachezea njegere ziko na hivi, hapana, mchele hapana. Tunachezea ni Mungu. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo unaruhusika, njoo uchezee Mungu. Utukuze Mungu wako mwenye alikuumba. Achana ile kitabu. Hebu nisomee kwanza Ufunuo 20 yake 1 pale inasemaje?
Akishuka toka mbingu,
Kisha nikaona malaika akishuka kutoka mbingu
mwenye ufunguo wa zimu
mwenye ufunguo wa wazimu pasipo mwisho,
pasipo mwisho, na mnyororo mkubwa katika mkono wake.
na mnyororo mkubwa katika mkono wake.
Akashika yule joka mkubwa,
Yeye kazi yake ni kushika joka mkubwa,
yule nyoka ya zamani anayeitwa Diabolo
nyoka wa zamani. Haleluya.
Amena papa.
Huyo jina lake anaitwa Diabolo
na Shetani,
na Shetani.
akamfunga miaka 1000.
Ishi hapo mwalimu.
Naishia kwa ruhusa.
Haleluya.
Amina papa.
Ni kusema kama tuko hapa umetoka kumbingu ni kwa ajili ya kuja kumfunga shetani. Haleluya. Ndio lengo kubwa sio hapa.
Amena.
Kama shetani yuko hapa miongoni mwetu, basi leo tunakuja kumfunga. Tuweze kumfunga kabisa.
Hapana bahari tena.
Wala hapana bahari tena, ishia pale. Haleluya.
Amina.
Mbingu ya kwanza na dunia ya kwanza.
Iliyokuwa ya kwanza wakati ule iligharikishwa na maji, ikaharibiwa.
Ndio. Ikaharibiwa.
Lakini
Lakini
mbingu zilizo sasa
sasa hizi mbingu za sasa zenyewe unasubiri na dunia
na dunia zimewekwa akiba kwa moto kwa neno hili.
Haleluya. Hizi sasa zimewekwa akiba kwa moto, yani zitachomwa. Wewe ndio kwenye uko nataka uende mumbingu za sasa, na Mungu anaziweka akiba pale zifanye nini? Zichomwe. Haleluya.
Amina.
Sasa rudi mwalimu.
Narudia mwalimu wangu. Na kwa neno hili dunia.
Na kwa nini hili?
Bangende.
Ule ambaye alikuwa na hela yake asirudi nayo. Amene. Baada ya ile wimbo ya sadaka, nani familia itakaribia kwa ajili ya hotuba, na baada ya familia kijiji. Amene. Amen. Baada ya vile vingine vitafuata baadaye.
Mwana mpotevu akenda kwa baba.
Jamani, msaidie vyombo huko ya
Hapa kwa niaba ya familia inabidi mnipe microphone. Sina huo uwezo. Inabidi nimesimama hapa kwa niaba ya familia ili kwamba kuja kutoa taarifa za msiba ambao umetukumba kuanzia jana hadi kuendelea leo. Basi kabla ya yote nitamwalika kijana wetu kusoma kwanza hotuba, baadaye nitakuwa na neno la mwisho. Asante.
Benu wechi tusome hotuba. Sa hotuba fupi ya marehemu. Marehemu aliitwa kwa jina la Furaha Etienne, mtoto wa Bachorwa, nyumba ya Indo Mkyungu. Baba yake aliitwa kwa jina la Lusicha Sabuni Etienne. Mama yake anaitwa Everine Idi Kitambala wa familia ya Babungwe Bashekombe, nyumba ya Bashi Abe. Alizaliwa nchini Kongo Pakalemi mnamo tarehe 5 mwezi wa 10 1981. Alikufa tariki 16, yaani alikufa na miaka 44. Aliwahi kuolewa na Ngoi Sabuni Amisi wa familia ya Babungwe Bashi Mboko. Alizaa watoto 7, wa sita wa kike na mmoja wa kiume. Kati yao wanne ndo wapo hai, watatu wa kike na mmoja kiume. Elimu: alisoma hadi darasa la 4 la Kikungu. Kazi: alikuwa mkulima na baadaye akawa mfanyabiashara ndogo ndogo. Magonjwa: aliumwa kwa muda mfupi tu. Baada ya kujifungua mtoto mwenye kufa, marehemu alisumbuliwa na tatizo la tumbo ambalo liliendelea hadi kufa. Marehemu aliacha wajukuu wanne. Enumi wechi miomo na eno ishe wa u pana wewe a yasatangazwa mi wechi.
Basi Benumi sebo. Jamani, nasema kwamba marehemu ameumwa. Marehemu ameumwa. Habari kwamba amerogwa na H3 hatujasema hivyo. Maana hizo desturi zimeshaendelea sana hapa kambini. Mtu hawezi kufa kifo cha Mungu hadi alogwe. Kwanza mnawafanya wachawi kuwapa heshima kubwa. Anayetoa mwanadamu duniani ni Mungu. Na kama kuna uchawi mimi nisiamke leo.
Haleluya.
Maana naamini Mungu naye muabudu mimi hawezi kunitoa kabla ya mapenzi yake.
Haleluya.
Kwa hiyo basi kuanzia jana ndiyo marehemu ametoweka, na hivi tuko kwenye harakati za kumpeleka malaloni. Sasa haijalishi kambini tuna hali ngumu ya maisha, kufuatana na jinsi tulivyomheshimu ndugu yetu, tunalazimika kukaa hapa kuanza tangu hiyo jana, tutasambaa hapa Jumamosi kwa hali yoyote ile, iwe njaa kuwe chakula, tutavumilia, maana hatutamuona tena, na Mungu awabariki.
Haleluya. Karibu kijiji.
Sawa, simamia hapa. Jamani, sawa. Nimesimama hapa kwa niaba ya kijiji cha H3. Mmoja anasema kuwa tuna masikitiko makubwa sana kuachwa na dada yetu huyo. Alikuwa ni dada mshupavu sana tena sana, ambaye ni rafiki wa watu wote, hakuwa na ubaguzi wala sijawahi kusikia hata siku moja kwenye baraza ya kijiji naletoa kesi yake hata siku moja. Hilo naweza kalishuhudia.
Kwa sababu kuna wengine wanasema kuwa mtu akishakufa asimami mabaya. Lakini kwa mimi nalishuhudia hilo. Na sijawa na mengi ya kuongea kwa sababu kiongozi wangu wa zone yuko hapa. Ana moja bila kutoa, baada ya kiongea mimi nitamalizia. Karibu kiongozi.
Inu malelo malelo longe. Kwa kweli kila wale waga tunasikitika sana tunaposimama mbele ya maiti. Kama kiongozi waga kinauma sana, kwa sababu sisi tunachunga watu, inatakiwa tuishi na watu, lakini wakati watu wanapotoweka tunaumia sana. Na kwa kweli kama alivyosema ndugu hapa, dada nilimfahamu, alikuwa mteja wangu wa kuku sana. Nikitaka kununua kuku nilikuwa naenda kwake. Kwa hilo nimeumia sana tena kama mwanakijiji wa H3 kwenye zone yangu ya 7. Nyuma lelo, kwa kweli sitasema mengi sana, lakini tu wakati tunapokutana hivi inatakiwa viongozi kutoa taarifa moja mbili tatu kuhusu wanajamii. Ni kwamba tulipewa taarifa ili ziwafikie, na naamini viongozi wa vijiji wameshatoa taarifa hizo. Lakini kwangu mimi ninasikitika sana, sijui kama tayari watu wameshapata hizi tatizo ambayo nataka kuliongea hapa. Tuliambiwa kwamba tuambie wanajamii wafike kwenye ofisi zetu kuchukua vyeti vya ndoa au kujiandikisha ili mtu apate cheti cha ndoa cha kiserikali. Lakini ninavyojifunza kuhusu Wakongo sijui kama hawavitaki. Kwa sababu gani? Wakati Warundi walipotangaziwa, ofisi kuu kule ilikuwa ndogo, watu mamia. Lakini kwa Wakongo kama zoni hii ya 7, tangu tangazo lifike mnahesabu watu 4 tu, na vyeti ni vya bure, hauchangii hata 1000. Benyuma lero, kwa nini msichukue vyeti? Na vyeti ni vya bure. NRC ICLA anatulipia 100,000. Wewe ni kufika zone, tunakuandikia karatasi, unapanda kwenye ofisi ya kambi, mwingine anafuata. Lakini tunashindwa ndio kwenda Ulaya. Na hata kwenda Ulaya inatakiwa uwe na cheti cha nini? Cha serikali. Wale ambao wamechukua vyeti kwenye makanisa vile yote ni feki. Labda utaona mimi nina cheti nichukua kwenye kanisa langu, mchungaji akanipa hivi, ni feki. Tuchukue vyeti serikalini. Jambo la pili ni kwamba kunakuja sensa ya mtu na makazi. Kama tunavyojua, hii sensa ni ya kubadili hatimiliki. Lakini mpaka sasa hivi kuna watu ambao wamepoteza hatimiliki zao, wanakaa tu. Na utaratibu ni kwamba ukipoteza hatimiliki, fika kwenye ofisi ya zone, tukuandikie karatasi, uje polisi, uende kwa makazi, uwe na kikaratasi. Kwa sababu gani? Wakifika ile karatasi itafanya nini? Itakusaidia. Uwaga tunachukua kila kitu kawaida sana. Na sasa hivi mkiangalia kambi haiendi pazuri, ila watu tu wanaona kawaida. Ononge Tanzania washieta, washieta, nchi ya watu na mambo ni mengi. Tuelewe majira ya kambi jinsi inavyokwenda. Kama hatujaelewa majira, tutaona kawaida sana. Benyuma lelo. Na la mwisho ni kwamba huu utaratibu tu wa serikali kwetu kuhusu kufyatua tofali, mmeomba kila mtu awe na kibali, lakini tunasema kwamba ononge waeta masheria ono ni kwa watu ti serikali jinsi inavyofanya nini inavyosema. Na serikali waga kama inapotezea hivi, watu wanafyatua tofali hata kwenye ofisi ya zone hawajafika kuandika karatasi, wanakaa. Sasa baadaye ikija huko serikali kufanya control yao, de zone washinge tabili, de zone ni tabili, fika ofisini nitakuhudumia, nitakuandikia karatasi mimi. Benyuma lelo malelo, kama tayari karatasi yako nimeshakuwa nayo mimi au imeshapelekwa kule juu, hawatuvunja nyumba yako. Lakini tu kama unajenga kijeuri, utaona jeuri ya serikali. Na kunaga mtu ambaye ana nguvu kuzidi nini? Kuzidi serikali hayupo.
Hicho ndo nimetaka tu tuambie kama wanajamii tuelewe. Tuchukue vyeti vya ndoa vya serikali jamani, Wakongomani. Benyuma lelo malelo naishi hapo.
Kuongea kiongozi wa zone, labda mimi niseme ya kuwa sifa kidogo ya mama huyu. Mama huyu tulikuwa naye, alikuwa kwenye makundi mengi sana ya kijiji chetu. Alikuwa ni mtu muhimu zaidi. Lakini kulingana na muda, yale makundi yote salamu zao waliona wanipe mimi niwafikishie kwa niaba yao, kwa sababu muda si rafiki. Kwa hiyo basi wanasema hivi, familia leo kijiji ndio kimeandaa, kesho familia siandae kitu. Vijana wako tayari kuandalia watu ambao watakuwepo hapa kwa siku ya msiba kuhusu kula. Na labda nitoe onyo kama familia imeongea. Nikizani kwenye msiba ndio kunatoka maneno mengi mengi sana. Hilo wanaliongea kila siku. Familia imesema ya kuwa mtu amefariki, ameumwa. Na kile ambacho familia imekitoa na wewe shikilia hicho hicho. Ukitoa mengine ambayo familia haijui, ndugu yangu utapanda nalo, utashuka nalo. Na nionye, toe onyo kwa vijana. Inakuwa haipendezi kuja msibani umelewa. Haipendezi hata kidogo. Kwa sababu msiba unatia furaha kama ni ndugu, ni sio ndugu yako, ni mtu mwingine. Ukiwa kwako huyo pombe hautakunywa. Sasa kwa hiyo basi ningeomba kuwa yote unajua kama amekuja na ulevi, afadhali arudi nyumbani akae. Hata makaburini kule asiendi. Kwa sababu kuna wengine wanakwenda barabara kwa ni vujo kuongea kule makaburini hafanyi chochote, hata udongo afukii, ni kelele tu, vurugu. Unakuwa na wingi sio kwa na maana. Basi yote kama hata hana mpango kushirikiana nasi kwenye shughuli hii, afadhali abaki hata hapa chini ama arudi nyumbani. Kwa hiyo kwa kumalizia nasema kuwa jamaa tumeshukuruni, na tutakapokwenda kule malaloni tukirudi sisi wote tufike hapa ili tupate kile kidogo ambacho H3 imeandaa. Jamani nashukuru, asanteni.
Asante sana.
Haleluya.
Amena.